Hapa inayohitajika ni pesa. Haya, pesa niliyokuwa nayo mfukoni haikuwa nyingi, nikaweka hapa kwamba sasa huyu mtu kwanza wanahitaji nauli, wanahitaji hela ya chakula, wanahitaji hela ya matumizi. Mimi ya kwangu naweka hapa, na wale wenye mapenzi mema wote sogeza hapa hela. Kulikuwa na mtu mmoja mwingine amekuja, alipata ajali, mguu wake umevunjika vunjika. Sasa mguu ulivyovunjika vunjika hivyo haujapona, halafu ukawa mfupi. Tulikuwa tunauombea hapo, haujarefuka. Tulivyofanya kile kitendo, mbona ulirefuka mapema tu? Haya, watu wakaanza kutoa sasa, tukaanza kutoa pale, hatukuzihesabu. Nikazishika namna hii, nikampa yule mama. Watu wakatoa mpaka na vitenge, na mimi nikavua mpaka na koti langu nikampa mume wake, nikamwambia wewe kwanza Mungu amekuita, nakupa hili koti, utakapopungukiwa neema yoyote ya Mungu vaa hili koti. Miezi mingine baadaye, kama mwaka mmoja nafikiri, nakuja kufika kanisani, walisharudi na kanisani sasa. Nikamkuta anatoa ushuhuda kwamba hilo koti huwa analitumia akitaka kubadilisha kazi. Akitaka kubadilisha kazi kwamba hapa amechoka kwenye hii kampuni, anataka akaajiriwe kampuni nyingine, anavaa hilo koti. Anaenda, akienda kwenye hiyo kampuni anaenda kuajiriwa siku hiyo, anakuja kutunza ndani. Akawa anatoa ushuhuda anasema hivi, hilo koti hata kama mtu akiniletea milioni 6 simu. Sasa yule mama nilipompa zile hela akazishika hivi na nguo zile, nikamwambia haya, mtandeni na hizo nguo. Akaniangalia hivi akasema sasa nimepona. Nikasema hewa, kumbe mambo tulikuwa tunayachelewesha. Kumbe mtu ni mzima kabisa huyu. Waliporudi kwenda kupima damu iko sawa, kila kitu kiko sawa, wakapata na mtoto. Nilienda na kumbariki. Aya, ikabaki kesi moja sasa, wanadaiwa. Mwanaume akaja akanipigia simu, alinipata kwenye simu, ameniandikia message. Nikamwambia wewe vaa hilo koti, nenda kawaambie huna hela ya kulipa, waangalie utaratibu. Wamekuja madaktari wakamwambia, sasa kama huna hela ya kulipa ungesema mapema tukupeleke huko sijui kwa nani nani. Wakampeleka huko kwa mama Huruma, wakaenda wakasainiwa wakatoka. Lakini akawa anasema sasa sina vitambulisho. Akamwambia wewe kitambulisho chako ni hilo koti, nenda. Kwa hiyo ndio maana anakuwa anasema hata mtu akimpa milioni 6 hawezi kumpa hilo koti. Kwa sababu baada ya kutoka hapo wakawa hawana kazi. Kanisa pale likawapokea, likawanunulia magodoro, likawanunulia vyombo, likawapangishia na nyumba. Hana kazi ya kufanya. Kavaa hilo koti akaenda akapata kazi. Baadaye akaona hii kazi imenisumbua. Kavaa tena hilo koti akaenda kampuni nyingine akapata kazi siku hiyo hiyo. Baadaye akaona wale wakaanza kumfuata, wanamwambia tutakuongeza mshahara mara mbili. Kwa hiyo anaishi maisha mazuri na mke wake. Ila uwepo wa Mungu uliongezeka. Na baada ya kufanya hivyo, na kuna mambo mengine yalifanyika hapo yasiyokuwa ya kawaida. Haya, kuna mtu hapo nilikuwa nimewapa watu wamwombee, mguu wake ulikuwa haujapona, akisimama hivi mguu unayumba, halafu ni mfupi. Baada ya kuliona, na yeye mwenyewe alitoa 2000. Baada ya kumwona yule mama analia, anasema sasa nimepona. Sema oh, kumbe kuna watu wana shida. Alitoa na 2000 huyo, alipomaliza kutoa na yeye mguu wake chapu kidogo alishaanza na kurukaruka. Tena siku hiyo alitukuta mpaka na kuna mbaba mmoja nilimkuta sasa hivi yupo kwenye watumishi huko anajifunza utumishi. Alikuwa amepata ajali, ni fundi ujenzi, amechomwa na yeye, amechoma chuma kwenye ujenzi wake. Kwa hiyo anatembelea magongo. Alikimbia vizuri mno, kidonda kilipona. Na prophecy zinakuja. Wewe ionage tu namna hii.